Block 89.
Bwana, leo bwana kwenye sports bwana nimekuja na kitu kimoja cha mchanganuo.
Mhm.
Kuna mambo yanaendelea kidogo kwenye mitandao, kwenye maredio kuhusu klabu ya Yanga.
Walete. Ndio.
Klabu ya Yanga wao bwana wana msemaji wao anaitwa Dismas 10.
Mhm.
Msemaji wao bwana wao wana 10.
Dismas
Wao bwana wana kuna baadhi ya wanachama wanasema kwamba kama hafai nafasi iliyokuwepo kwa sababu wanamuona kwamba mtu ambaye hatia hamasa ya watu kujaa uwanjani, unajua kama ana mshamsha kama anavyofanya Haji Manara vile.
achimbe. Ana mshamsha.
Lakini wajifunze kitu kimoja. Hakuna mshabiki anapenda kwenda kuangalia kitu ambacho yaani tuseme kitu ambacho ni kibovu, au kitu ambacho kinatoa matokeo ambayo sio mazuri, au kitu ambacho hakina uhakika na ushindi. Dunia hakuna kwa wana mpira. Huu bwana mimi nasikia kama namuonea tu. Kwa sababu mimi naamini Yanga kipindi cha nyuma, Yanga kina Haruna Niyonzima, kina Mrisho Ngassa, kina Simon Msuva, kina Donald Ngoma, ilikuwa haina haja mtu kupiga PA, jamani twendeni uwanjani mshuhudie Yanga, kwa sababu ilikuwa shughuli inayofanyika uwanjani, mshabiki mwenyewe lazima tu yake aende kaangalie mechi.
Utakuja tu.
Yaani lazima, kwa sababu Yanga ilikuwa ni ushindi. Yaani kufungwa sio, yaani anaweza kukaa mechi 20 Yanga haijafungwa haja draw, inashinda tu. Lakini Yanga ya pakati ilikuwa sasa ushindi ni majaliwa. Unajua kuna ile yani kufungwa, kudraw, ushindi ni majaliwa. Hivi kweli mtu akatoa hela yake kwa timu ambayo ushindi ni majaliwa?
Mhm.
Ni tofauti.
Walete.
Lakini sasa wao wanaona kwa Simba wenzao kwamba mkua kwa kipindi hiki wanajaza sana uwanja. Simba kwa kipindi hiki wanafanya vizuri, yaani timu yao iko vizuri. Ukitazama kuanzia ndani mpaka nje, unapata kabisa kwamba acha niende uwanjani. Na kweli ile hamasa wanaitoa ukienda pale uwanjani unaona kitu kinafanyika kabisa kwamba yes, kweli hela yangu haijapotea. Tofauti na
Momo Tanzania uko timu gani?
Tanzania.
Ah.
Sasa mimi sina mapenzi bana. Mimi mfuatiliaji, mimi timu zote nazifuatilia, nafuatilia Yanga, nafuatilia Simba, nafuatilia Azam, KMC, JKT, wote nafuatilia.
Ah. Twende mjini, twende Libolo FC zote hizo, twende mjini.
Tupo kwenye kuangalia makosa na kurekebisha.
Umesema twende 50?
Utamuonea msemaji, hata wamchukue Haji Manara wamlete Yanga.
Aha.
Kwa Yanga ambao sasa hivi ndio wanaitengeneza, hawezi kujaza pale. Bado. Watakiwa kuna sasa, watakiwa huu ni muda wa wachezaji wao kuonesha sasa wao wapya.
Mhm.
Yanga sasa hivi ina kitu kipya. Mshabiki njoo uwanjani. Kwa hiyo hata yule msemaji inakuwa ni rahisi kwake akisema jamani njoeni, watu watakuja kwa sababu kweli kuna kitu anakiona. Lakini ikiwa bado hujaonesha chochote, hapo kataka watu wakajaa pale uwanjani, huo ni uongo. Kwa sababu kwenye ile siku ya nini ya tamasha lao ya wiki ya mwananchi, watu walijaa sana, walifika mpaka watu 48,000 uwanjani walijaa.
Mhm.
Kwa hiyo wakapata motisha kwamba na siku ya game Jumamosi watu pia watafanyaje, watajaa. Lakini watu waliona pale mpira, waliona kilichofanyika pale, wakaona kweli Jumamosi nikatoe langu niende? Hapana. Kwa hiyo ni muda sasa watakiwa waitengeneze timu kimchezo kabla ya za hamasa za mitandaoni na kwenye maredio, timu kimchezo. Kwa ule mchezo sasa ndio mvutie mshabiki, ukiongeza plus na hamasa inakuwa ni rahisi uwanja kujaa. Lakini ikiwa hamko vizuri katika pitch, hata umchukue nani, hata umchukue CR7 akapiga PA pale, yani ashike jamani njoeni jamani, na mimi nitakuwa nitapiga dandana, inakuwa ni ngumu.
Hiyo ndio nakwambia uwezo utajieleza. Zoezi.
Bana kingine bwana,
Aha.
ndugu zetu bwana Kenya, tumelipa kisasi, lakini wao imekuwa tofauti kidogo. Sisi tuliondolewa katika mashindano na tukamtimua kocha. Nao pia tumeondoa kwenye mashindano na leo hii wamemtimua kocha wao. Unaona bwana?
Watu wako serious.
Kocha wao kocha wao amemtimua, kocha wao anaitwa Sebastian Migne.
Na sababu za kumtimua nao wamechafukwa tu.
Kuondolewa Tanzania kwenye mashindano ya CHAN.
Yale yale.
Sisi tumewatoa, tumewafunga kwao.
Nakuelewa. Ah. Mhm.
Basi Wakenya wameshindwa kuvumilia, wamemuita, kana mdiskasi. Ndio hiyo bwana, ndugu yangu bwana, kafanya shughuli zako. Kapumzike sasa mpaka Tanzania.
Aish.
Mpaka Tanzania.
Nakubali.
Block 89.